Za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam, na leo hii utakuwa nami Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Utafiti Reddit 2015 ni Lowassa Dr. Slaa awapiku Membe Pinda kwa mbali, Lipumba Mbowe wafuatia Ukawa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini nukuu zikionyesha Dr. Bana akisema ni kweli hili halina ubishi kujua Lowassa anaongoza wala hahitaji kufanya utafiti. Kwa sisi tunaopita kwenye vijiwe huko na hata ukipanda daladala utasikia watu wanavyosema. Na katika nukuu nyingine ambayo inaonyesha Ukawa inasema ripoti hiyo chini ya idara ya sayansi ya siasa na utawala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inaonyesha Dr. Slaa ameongoza wenzake kwa asilimia 23 na Profesa Ibrahim Lipumba kwa asilimia 13. Ni ukurasa wa mbele Mtanzania. Katika ukurasa wa pili, Askofu Malasusa aipa neno serikali, ni habari kutoka Dodoma. Askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Alex Malasusa ameitaka serikali kutoona ufadhili unaotolewa kwa watu wenye ulemavu kama sehemu ya msaada, bali inatakiwa kuona ni haki yao ya msingi. Rais Kagame ayaonya mataifa ya nje, ni habari kutoka Rwanda. Ni Rais wa Rwanda Paul Kagame ameshangazwa na baadhi ya mataifa ya nje kuendelea kufuatilia mwenendo wa nchi hiyo kwa nia mbaya ya kuichafua badala ya kuungana na kupambana dhidi ya tatizo la ugaidi ambalo linaisumbua dunia. Ukurasa wa tatu, JK awaonya viongozi wa dini. Ni Rais Jakaya Kikwete ameonya viongozi wa dini kuacha kushabikia siasa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, bali wawashauri waumini wao kuchagua viongozi walio waadilifu. Ni habari kutoka Tanga. Na bunge laanza kupitisha miswada iliyopingwa na wapinzani. Ni habari kutoka Dodoma. Bunge limeanza kupitisha miswada iliyokuwa ikipingwa na wabunge wa kambi rasmi ya upinzani. Miswada hiyo iliyowasilishwa bungeni juzi ilianza kupitishwa jana baada ya kuanza kujadiliwa juzi na jana na wabunge wa CCM pamoja na mbunge mmoja wa chama cha wananchi CUF Hamad Rashid Mohamed wa jimbo la Wawi. Muswada uliopitishwa jana kati ya miswada hiyo mitatu ni muswada wa sheria ya petroli wa mwaka 2015 uliokuwa na vifungu 260. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Na katika ukurasa wa 4 habari inaandikwa ikitokea ukurasa wa kwanza kuhusiana na utafiti wa Reddit. Inasema utafiti uliofanywa na taasisi ya utafiti wa elimu na elimu ya demokrasia Tanzania Reddit kuhusu uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu umeonyesha waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ameongoza kati ya Watanzania wa Chama cha Mapinduzi. Pia utafiti huo unaonyesha katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa ameibuka kidedea kwa upande wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Habari katika ukurasa wa 4. Malecela alazwa Uingereza ni habari kutoka Dodoma. Hali ya afya ya makamu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Bara John Malecela si nzuri baada ya kupelekwa nchini Uingereza kwa matibabu imefahamika. Malecela ni mmoja wa wajumbe wa baraza la ushauri la wazee wa CCM linaloundwa na viongozi wastaafu wa chama hicho. Kuumwa kwa mjumbe huyo huenda akakwama kuhudhuria vikao vya uteuzi wa kumpata mgombea wa urais. Ni gazeti la Mtanzania. Ninakamata sasa gazeti la Mwananchi linaongozwa na habari JK msimchague huyu, siku 7 za urais CCM ni habari inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa pili, Dr. Shein avuka hatua ya kwanza ni habari inaandikwa. Kamati kuu ya halmashauri ya CCM Zanzibar imempendekeza Dr. Ali Mohamed Shein kwa kauli moja kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar baada ya kuchukua fomu na kuwa mgombea pekee wa nafasi hiyo kupitia chama hicho huko Zanzibar. George Ramadhani asema mniombee mapenzi ya Mungu yatimie. Na katika ukurasa wa 3, siku 7 za urais ndani ya CCM ni habari inaandikwa kutoka Dar na Dodoma. Ni wiki ngumu kwa Chama cha Mapinduzi, ndivyo unavyoweza kusema, kwani chama hicho kinachotawala kitafanya vikao vyake vya juu vitakavyohitimishwa kumradhi, vitakavyohitimishwa kwa kumpata mgombea wa urais. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa 4, Kikwete asema msimchague huyu. Habari kutoka Tanga. Rais Jakaya Kikwete amewataka viongozi wa dini nchini kuwahimiza waumini wao kuwachagua wanasiasa wasiokuwa waovu, wasiofanana na uovu au hata kuukaribia.
Amewataka kuepuka makundi ya kisiasa na wasiwape mwanya wanasiasa wenye dhamira ovu katika kutafuta madaraka kwa thamani yoyote, na wawakemee wale wanaotaka kupata madaraka kwa gharama yoyote. Ni habari katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa 5, uandikishaji BVR majanga, kompyuta yaibiwa. Habari inaandikwa kutoka Nyang'hwale. Kompyuta ya kutunzia kumbukumbu za watu waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wilayani Nyang'hwale imeibiwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Mabongo, kata ya Nyungwa, mkoani Geita. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4 kwa kifupi Mwananchi. Gazeti la Uhuru. Kuelekea uchaguzi mkuu, Kikwete awashukia wanaotumia fedha, aomba viongozi wa dini wamsaidie, asema watu hao si wema kwa taifa. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru, lakini ikiandikwa kwenye magazeti mengine pia. Dr. Shein apendekezwa tena Zanzibar. Ni habari anasema kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa NEC kimependekeza kwa kamati kuu jina la Dr. Ali Mohamed Shein ateuliwe kugombea tena kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu baada ya kupitishwa na mkutano mkuu Dodoma. Ni habari katika ukurasa wa kwanza. Na viongozi wa dini acheni kukumbatia rushwa, ni kauli yake Jaji Ramadhan. Na Dr. Slaa apoteza sifa za kugombea urais. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa amepoteza sifa ya kugombea urais kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa baada ya kuapishwa na kuwa chifu wa mkoa wa Dar es Salaam. Habari inaendelea katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Uhuru. Na nikiangalia kurasa za ndani zaidi kimataifa, Ugiriki wapiga kura kunusuru uchumi. Habari kutoka Athens, Ugiriki. Ni habari inasema Ugiriki imepiga kura ya maoni kuamua hatima ya mgogoro wa madeni unayokumba nchi hiyo kwa kukubali ama kukataa masharti magumu ya ukopeshaji ili iweze kupewa mikopo inayohitaji kujikwamua kiuchumi. Marekani yataka mapigano yasitishwe Yemen. Habari kutoka New York, Marekani. Na dawa ya kudhibiti ukimwi yagundulika. Ni habari kutoka London, Uingereza. Utafiti unaofanywa na mtaalamu wa masuala ya afya Dr. Sheena kutoka chuo kikuu cha London umebaini kuwa kuna dawa ina uwezo wa kuzuia ongezeko la virusi vya ukimwi endapo itatumiwa kabla ya tendo la ngono. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 7 ni gazeti la Uhuru. Majira kizimbani kwa kumuua baba mzazi kwa shoka. Habari hii inaongoza lakini ikiandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 3. Utafiti urais CCM 2015, Lowassa aongoza mbio za urais, ni habari inaandikwa katika ukurasa huu. Na wanunua madaraka wa mkera JK wataka viongozi wa dini wasiwape mwanya ushirikina kwa walimu, mapya zaidi ya ibuka, ni habari inaandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Sakata la walimu wa shule ya msingi Nambaza katika wilaya ya Bunda mkoani Mara kufanyiwa vitendo vya kishirikina na kutishiwa maisha limeendelea kuumiza vichwa vya viongozi wilayani humo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 3, Zitto wapongeza wapinzani kuipinga miswada. Huyu ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Muswada wa sheria ya petroli wapita ni habari ambayo tayari nimekwisha kukusomea.